Somo la leo kichwa kinasema usafi wa ndani na nje. Usafi ndani na nje, Yosefu mfano wa kuigwa. Usafi ndani na nje, Yosefu mfano wa kuigwa. Naanza kwa sala kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mwema, tunaendelea kualika kwenye novena hii ya Mtakatifu Yusufu ya siku 9. Leo siku ya pili, Kristo Mfalme. Tunazungumzia kuhusu usafi wa ndani na nje, tukiangalia Mtakatifu Yusufu kama mfano wa kuigwa, tukiomba huruma yako kwa makosa yetu na madhambi yetu na madhaifu yetu, msamaha wako, utakaso wa damu ya mwanao Yesu Kristo mwanao, na ujazo wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kumwiga Mtakatifu Yusufu na watakatifu wengine walioishi maisha ya kawaida wakitegemea msaada wa Roho Mtakatifu, na mwishowe wakafika kwako makao uliyotuandalia milele yote. Nasi hapa duniani utufanikishe katika huduma zote ambazo umetuitia, na mwisho wa safari hii tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. So nimesema majina ni Steve Mbugua Thoithi, wengine wananiita Steve wa Yesu. Huyu Yesu nampenda, ni Mungu wangu, ni kimbilio langu, tegemeo langu. Na leo tumesema nazungumzia kuhusu usafi ndani na nje, Yosefu mfano wa kuigwa. Yosefu anatambulika traditionally, anasema kwa Kiingereza kama most chaste spouse, kama most chaste spouse ama most chaste husband, yani Yosefu mume mwenye usafi kamili, na si usafi wa nje tu, ni usafi wa ndani na nje. Na leo tutataka kutazama eneo hili tukiomba atuombee, tunazidi kusubiri sanamu yake, tukiomba neema zake Mwenyezi Mungu zituwezeshe mimi na wewe tuwe wasafi ndani na nje. Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa 25 hadi 26 nasema, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafiki, mnasafisha kikombe na bakuli kwa nje, lakini ndani mnaacha kumejaa vitu mlivyopata kwa unyang'anyi na uchoyo. Mfarisayo kipofu, kisafishe kikombe ndani kwanza, na nje kitakuwa safi. Neno la Mungu.
Mshukuru Mungu.
Hasa hapa Yesu anakuwa mkali kidogo, anawazomea Mafarisayo, na inawezekana leo anakuzomea wewe na mimi. Sijui ukija kwangu nyumbani uje kunitembelea ukapata nimepika chai nzuri sana, ukaanza kunywa ile chai ukasikia yani ni tamu kweli, ukasema si kweli wewe ni mpishi wa ajabu mno. Nikakwambia pia kuna kitafunio, njoo naye mkono. Kwa bahati nzuri ambayo ukaenda kunawa pale jikoni. Ulipoenda kunawa jikoni, ukaona ile sufuria ambayo nimepikia chai, na ukaangalia kwa nje iko safi sana, inang'aa sana, ukafurahi. Lakini kwa bahati nzuri ambayo ukachungulia ndani, ukagundua ile sufuria ni kama haijaoshwa wiki 3. Yaani maugali yako ndani, supu ndani, sijui mokoro yote ndani. Ukagundua yani ni chafu kabisa, na chai umeshaonja mara kadhaa.
Na vitafunio vimewekelewa kwenye meza. Ukirudi sitting room, ile chai utakunywa? Kwa nini? Uchafu. Sasa ndio tujiulize, sababu gani tunakuja kanisa? Sababu gani tuko hapa kwa novena ya siku 9? Je, tunatafuta usafi wa nje au usafi wa nje na ndani? Mtu ambaye anasafisha kombe nje kama Wafarisayo anavyosema Yesu ni mtu ambaye ana upungufu kiasi fulani. It cannot be a normal human being. Aoshe sufuria nje na kwa ndani aache ikiwa chafu. Nimejaribu kutafakari hili swali nikaona mtu anayefanya jambo kama hili either ni mpumbavu, number one, au amepungukiwa kiakili au kielimu huyo mtu, au huyo mtu amechanganyikiwa au amechanganyishwa, au huyo mtu hajielewi. Sio kama tunakubaliana na mambo. Mtu anayeosha sufuria nje na ndani imekaa giza giza na anapika chai naye, huyo mtu yuko normal? It cannot be a normal human being. So tunaposema kutafuta usafi wa ndani na nje, ni kusema tuna akili timamu. Ndio maana tunataka usafi wa ndani na nje. Sasa ningependa tujielewe sisi ni nani kwa dakika chache. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Ndio tujiulize, vikombe vyetu tunasafisha ndani na nje au nje peke yake? Sasa mwanadamu, usome Yeremia 1:4 na 5. Yeremia 1:4 na 5, neno la Mungu nasema, kabla hujachukuliwa mimba nalikujua, asema Bwana. Wewe ulijulikana, wewe sio bahati mbaya, wewe sio mistake, wewe sio unwanted pregnancy. Hakuna kitu kama hicho kwa ufalme wa mbinguni, kwa maana Mungu alitujua wote hata kabla hajachukuliwa mimba. He knew you. Hata kama ni kwenye mawazo yake ulikuwa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Mtoto yote yule, kiumbe chochote kile alikijua. Tumboni mwa mama yako ukapewa mwili unaoonekana. Wewe ni roho, mwanadamu ni roho. Tumboni mwa mama tukapewa mwili. Mungu mwenyewe ni roho, shetani ni roho. Ukitaka kumshinda ibilisi lazima uingie kwa maeneo ya rohoni. Hauwezi mshinda kwa maeneo ya mwilini. Lazima uingie kwenye the spiritual realm ndio upate kumshinda ibilisi. Lakini kwenye physical realm unapigana na mtu ambaye haumuoni, itakuwa vigumu kumshinda. Sasa kama wewe ni roho, ndani ya tumbo mama yako ukapewa mwili. In fact mwanadamu ni sehemu tatu, lakini acha tumie hizo mbili tu. Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho, body, soul and spirit. Lakini acha tumie body and spirit tu kwa sasa. Sasa wewe ni roho ukapewa mwili. Mwili kazi yake ni nini? Mwili kazi yake ni kukubeba wewe, the real you, kwa ulimwengu huu wa kuonekana. Basi kazi yake inakwisha. Mimi naitwa Stefano. Ile siku nitakufa, mtamzika nani? Mtamzika Stefano? Mwili wa Stefano. Stefano atakuwa wapi? Stefano nani? Ile siku wewe utakufa, tutakuzika wewe? Tutazika mwili wako. Kwa hivyo wewe na mwili wako ni vitu viwili tofauti. So Kristo anapozungumzia kuosha kikombe kwa nje na ndani, anazungumzia kuhusu wewe, mwili na roho. Ndio anazungumzia. So naposema Yusufu mwenye usafi kamili, nazungumzia mwili na roho, ndani na nje. Sasa mimi na wewe tujiangalie kama tunaosha, tunasafisha nje pekee ama tunashughulikia the real you. Kwa maana unachoona huwa naita ni sanduku, ni box tu linalokubeba wewe. This is not you. This is the body that carries you. Lakini mwanadamu wa leo mara nyingi tunafikiria mwili ndio wewe, mwili si wewe. Ambia jirani yako mwili si wewe. Mwambie mwili ni sanduku inayokubeba wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati utafika mwili utakufa, wewe hautakufa, utarudi kwa mwenyewe. Mwili utazikwa, mwili utaoza, mwili utanuka. Ambia jirani yako na usubuhi yote utanuka wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa nini tunakuja kanisani? Kwa nini tunaitwa Wakristo? Kwa nini tuliapa kwa neno la Mungu na mkataa shetani na mambo yake yote na dhambi zake zote? Kwa nini tunamkataa? Ili tuweze kudeal na our real selves.
Sisi wenyewe, yule mtu wa ndani. Neno natuambia tulikuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi. Dhambi inachafua na inaua yule mtu wa ndani, the real you. Cancer, corona, high blood pressure, magonjwa yote, accident inaua mtu wa nje, sanduku tu haiwezi kufikia wewe. Sisemi usiogope corona, lakini ogopa dhambi zaidi kuliko corona, sababu dhambi inaua the real you. Ndio maana nasema uapisho, kufanywa wapya na kuwa committed kwa mtu huyo wa ndani, kwa maana huyo ni wa milele, huyu mtu anayeonekana ni wa muda tu, for a time. Huwa napenda kusema mke wangu Maria akienda saloon masaa 7 zinaanguka. Mama haya, wakati umeenda saloon masaa 7 8, unashughulikia wewe mwenyewe ama boksi? Wakati umepata madigrii 10 kama Steve na digrii zake 2, hiyo ni ya maboksi ama ni kwa ajili ya mimi mwenyewe? Nikijenga nyumba ya ghorofa 7 kama ile nataka kujenga, ni kwa ajili ya mimi ama kwa ajili ya boksi? Nikinunua gari ya Ferrari, inaitwaje? Ferrari ama inaitwa nini? Kama ambaye nataka kununua, ni kwa ajili ya mimi ama kwa ajili ya boksi? Uliza jirani yako, naona shughulikianga wewe mwenyewe lini? Sasa tuko hapa siku 9 kujishughulikia sisi wenyewe, sio boksi tu, ili tuweze kufanana na Kristo, tuweze kuiga watakatifu, na kwa zaidi kwa wiki hii, kwa siku 9, Mtakatifu Yusufu mwenye usafi kamili ndani na nje. Ndio ombi letu la siku ya leo. Anapoingia kwenye misa, omba Mungu akusaidie. Wangapi wangetamani kuwa safi ndani na nje? Nani kweli unatamani? Sema Yesu nisaidie. Na utake, si useme tu na hutaki. Sababu unajua Mungu alazimishi. Mtakatifu Francis, Pope Francis, kwenye apostolic letter yake, barua ya kitume hii inaitwa With the Father's Heart, anasema hivi, anasema nimesema Yosefu anaitwa traditionally the most chaste husband. Anasema hivi, chastity imeenda wapi? Nakimbia kidogo, mtaipata. Anasema chastity is a summation of an attitude that is opposite to possessiveness. Chastity is a summation of an attitude that is opposite to possessiveness. Chastity. Najua nasema mapadri wamechukua ile vow, kiapo cha ni useja, eh? So ile sababu ni useja, useja is correct? Useja ni chastity. Lakini sasa Pope Francis amepanua hii chastity kuoneshana sio mambo tu ambayo tunafikiria, bali ni kwa maeneo mengi kwa maisha yetu kuhusu chastity. Nasema is a summation of an attitude that is the opposite of possessiveness. Sio kutawaliwa, sio kuwa na tamaa, ni kuweza kuwa na tunda la kiasi, self control. Hiyo inaita chastity. Usafi huo wa ndani na nje, anasema ni mtu kuweza kwa neema ya Mungu kutotawaliwa na hali au na mali, akaweza kusimama na njia za Mungu. Ndiyo chastity, ndio usafi ule wa ndani na nje. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 19b. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 19 sehemu ya pili inasema, maana mtu ni mtumwa wa chochote kinachomtawala. Mtu ni mtumwa wa chochote kinachomtawala. Sasa mimi na wewe jioni leo tujiulize, je, kuna jambo, kuna hali, kuna mali au kuna mtu anayekutawala? Ndio tujue kama usafi wa ndani upo au haupo. Kama kuna hali na kutawala, inakuondoa kwenye usafi wa ndani. Nje tunaweza baki mwa. Mwambie mwenzako mwa. Muulize na ndani je? Na dunia leo tunaangalia nje sana. Kama Yesu angekuja leo, wengi wetu tungekuwa na yupo hapa sasa hivi. Wengi wetu tuko kwenye Mafarisayo. Sufuria nje imeng'ara, ndani bado iko na mokoro. Na inapika chai. Mungu atuhurumie mimi na wewe. Pope Francis anasema hivi, Chastity is freedom from possessiveness in every sphere of one's life. Chastity is freedom from possessiveness in every sphere of life. Yaani usafi huu wa ndani na nje ni kutotawaliwa, ni kuwa huru katika kila eneo la maisha yetu. Hatutawaliwi na tamaa yoyote. Tuko na kiasi. Lile tunda la Roho Mtakatifu linaweza kufanya kazi ndani mwako, ndani mwangu, kazini, kwenye biashara, nyumbani, barabarani. Tunakuwa na kiasi na kuwa na self control. Tunaweza kujicontrol, tusitawaliwe na watu au na vitu au na hali. Mtaangalia hali kama taa zinazotawala dunia ya leo. Ndio mimi na wewe tujiulize, kwa hao maeneo, are we chaste? Tuko na usafi kwa hao maeneo? Kama hatuna, tuombe neema leo na utamani. Sababu Mungu hakulazimishi. Ukitamani Mungu atakupa. Kama hautamani, anasema choices have consequences. Tumsifu Yesu Kristo. Usafi wa mwili na roho, ndani na nje, sio box peke yake, mbali ndani. Bwana anaangalia moyo, haangalii nje. Bwana anaangalia moyo. Jambo la kwanza, kwa Kiingereza nasema the love of money is the root of all evil. Tamaa ya fedha ndiyo chanzo cha uovu wote. Mtakatifu Yusufu hakutawaliwa na tamaa ya fedha. Alikuwa ni mwana biashara tulivyoona jana. Alikuwa ni mfanyi kazi kama mimi na wewe, lakini hakutawaliwa na tamaa ya pesa, alitawaliwa na mapenzi ya Mungu. Alitawaliwa na Mungu anataka nini katika kila wakati. Ndio maana anaitwa most chaste. Kama angetawaliwa na tamaa ya pesa, ile most chaste ingekuwa imepunguka. Sababu kuna kitu kinamtawala. Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa pesa yako yote, kwa mwili wako wote, kwa hali zako zote na mali zako zote. Umpende Mungu. Huyu ndio Mtakatifu Yusufu ambaye tunamuenzi na tunamuiga. Hakutawaliwa na tamaa ya pesa, alitawaliwa na mapenzi ya Mungu. Kama tulivyoona jana, alikuwa ni mtu mtiifu sana. Mungu akimwambia mchukue mke wako huyu, ana ujazo wa Roho Mtakatifu, sio mimba ya kawaida, anaamini sauti ya Mungu. Akiambiwa ondoka, asa mtoto anataka kuuawa na Herode, hama enda Afrika, hatawaliwi na biashara yake, anaiachilia, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko biashara. Yeye ndiye mwenye mali na fedha na dhahabu zote. Hatawaliwi na kitu. He is not possessed by money. Dunia ya leo tunatawaliwa na pesa, matawaliwi. Ungependa kuendelea kutawaliwa na fedha au la? Ungependa huru kwenye eneo hili? Tuombe Mungu leo. Let's pray to God. Pesa si mbaya, tamaa ya pesa ndiyo mbaya. Usafi kamili hautapatikana kama pesa inatutawala. Mpaka masanduku ya sadaka yanafungwa na kufuli na nyororo, kwa maana hamna usafi. Kuna tamaa ya pesa. Hata pesa ya Mungu ikaa vibaya, Mungu anapigwa ngeta. Hamna usafi pale ndani, ndani, nje safi, ndani je? Ndio Mungu asaidie leo mimi na wewe tuondoke kwenye tamaa ya fedha. Tunaona dunia leo watu wanaua kwa ajili ya pesa, tulizungumzia jana. Dunia leo tunaona vijana wanamaliza familia mzima ili warithi mali. Dunia leo tunaona watu wanatawaliwa na hali tofauti tofauti kwa ajili ya pesa. Vikombe vimesafishwa nje, viatu tunavaa za bei kuliko wazazi wetu, nguo tunang'ara. Inawezekana hapa tupiga mahesabu, mtu mmoja akitembea, ile mobile uko naye, ile saluni ulienda, kipochi ulicho nacho, fedha uliyo nayo, mobile phone na viatu na kila kitu, inawezekana 50,000 60,000 zinatembea. Ndani je? Mungu asaidie. Hajakuja kutuhukumu, anakuja kutufinyanga Tubadilike tufanane naye ili tusikose tuzo ambayo ni muhimu zaidi, uzima wa milele. Tamaa ya pili ni tamaa ya mali. Pesa na mali zinaendana kiasi fulani, lakini kuna pesa kando na kuna mali. Mali. Luka 12 mstari wa 15 hadi 20, Yesu anapeana definition ya maisha, the meaning of life. Kwa maana life dunia leo tunaangalia life kulingana na mali tuliye nayo, tunaangalia life kulingana na masomo uliye nayo, tunaangalia life kulingana na kazi uliye nayo. Mwenye hana kazi hana chakula, anaambiwa life yako ni mbaya. Kama una gari na nyumba na kila kitu, life is good. Tunalinganisha life na vitu vya kuonekana na kusafisha kikombe nje, sababu kimeng'ara nje tunasema life ni nzuri. Yesu anasema nini kuhusu life? Anaanza kwa onyo, anasema basi akawaambia wote, jihadharini na kila aina ya tamaa. Tamaa inatupossess, maana uhai wa mtu hautegemei wingi wa vitu alivyo navyo. Uhai, life does not depend on possessions. Ya Kiingereza inasema maisha, kwenye definition ya maisha, possession is not part of life. Sisi kulingana na sisi, possession, mali ni part of life, lakini kulingana na life, the true life, possession haipo. Wewe ni mtu wa ndani, hii ni sanduku. Kama sanduku is not part of you, sanduku itakufa, wewe utabaki. Hasa vitu, gari ambayo iko kule mbali ndio itakuwa ndani ya moyo wako. Haitengenezi life yote. Inafaa tusaidie kumtukuza Mungu, kuishi maisha mazuri kama Mtakatifu Yusufu ambaye hakutawaliwa na mali, hakutawaliwa na pesa, hakuwa possessive in any way, ndio akabaki most chaste husband and father, mwenye usafi kamili wa mwili na roho. 16 Yesu anasema, kisha akawaambia mfano huu: kulikuwa na tajiri mmoja ambaye shamba lake lilizaa mavuno mengi. Tajiri huyo akafikiri moyoni mwake, nitafanya nini? Sina mahali pa kuhifadhi mavuno yangu. Nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu na kujenga kubwa zaidi, nami nitahifadhi humo mavuno yangu yote na mali yangu. Hapo nitaweza kuiambia roho yangu, sasa unayo akiba ya matumizi kwa miaka na miaka. Ponda mali, kula, kunywa na kufurahi, kama watu wa Mtwapa. Lakini Mungu akawaambia, mpumbavu wewe, leo siku roho yako nitaichukua na itachukuliwa, na vitu vyote ulivyo navyo ulivyojirundikia vitakuwa vya nani? Uliza mwenzako, vyako vitakuwa vya nani? Uliza mwenzako, utabeba nini? Mwambie hata hii box haubebi. Hakuna kitu utabeba. Ndio maana Yobu anasema nalikuja uchi, nitarudi uchi. There's nothing will carry. Ndugu zangu, tusidanganyike na mambo ya muda. Chochote unachoona kwa macho yako ni cha muda. Ndio maana Yesu anasema jihadharini na kila aina ya tamaa, kwa maana tamaa inachafua mtu wa ndani, inachafua kikombe ndani, inachafua sufuria ndani, inachafua bakuli ndani. Nje tu kung'aa, ndani kuko namna gani? Ndio challenge ya siku ya leo, ni kwako na kwangu. Ndani tuko namna gani? Tamaa ya mali, tamaa ya mashamba, tamaa ya maploti zinaibiwa usiku na mchana. Usafi wa ndani hamna, usafi wa nje watu wameng'ara, magari makubwa, majumba ya ajabu. Je, ndani? Mali ya wizi imekuwa ni kawaida, magari, manyumba, inawezekana hata nguo ambazo tumevaa. Mungu anihurumie. Kikombe safi nje, je ndani? Ile chai utaikunywa? Kama hautaikunywa ile chai, tufanyie kazi miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Yusufu aliacha mali yote akaenda kutunza wokovu wako na wokovu wangu. Hebu pigie Yusufu makofi jamani. Alienda kumtunza Yesu ambaye ndio wokovu wetu. Aliwacha mali yote, chastity, hajashikamana.
He's not possessed by anything. Hayuko possessed na chochote, sio pesa, sio mali. Aliacha biashara yake akaenda kutunza wokovu wako na wokovu wangu. Mtu wa ajabu sana ambaye mnaenda kumpokea wiki ijayo. Pointi ya tatu, tamaa ya mamlaka, power and fame. Siku hizi kila mtu anataka kuwa famous kama Akothee. We all want to be famous. Na hii fame inatuingiza kwa kuchafua undani wetu. Mara nyingi tunatafuta fame at whatever cost. Mpaka kule kwetu Cathedral hapo Mtwapa nyinyi mko safi. Kule kwetu Cathedral tuna fashion za ajabu ajabu kutafuta fame. Unajianika ili utambulike. Sasa huwa nauliza, mbona nijianike? Mbona ujianike dada? Kaka mmoja akaenda kwenye bookshop ya kanisa kama kule Basilika, akaingia anaenda kununua kitabu cha kiroho pale Basilika. Ile bookshop iko busy, watu wamejaa, wananunua, wanaagiza vitabu. Yule kaka alipoingia, wengine wanalipa, wengine wananunua, akaangalia akaona advertisement moja ya condom. Akashangaa, akasema kwa sauti, naomba nipe condom 5 hapo. Kila mtu akachukia ulivyochukia. Kila mtu alikasirika. Wewe una akili nzuri wewe, kwa bookshop ya kanisa unaitisha condom. Akasema toka, nenda. Wakamfukuza. Akasema kabla sijaondoka naomba niulize swali. Swali gani? Sema naomba sema kitu kimoja tu. Sema haraka alafu uende. Sema sawa, naomba niulize swali moja. Kama hamuuzi, kwa nini mna advertise? Uliza jirani yako, kama hauzi, kwa nini mna advertise? Tumsifu Yesu Kristo. Tamaa ya mamlaka, mpaka watu wanaua kwa ajili ya mamlaka. Watu wanaenda kwa waganga wakitaka kuzikwa, wanazikwa siku kadhaa because of power and fame. Tunaona kwenye siasa zetu, siasa za kumaliza, siasa mbaya. Tuombe sana Mungu asaidie, tuondoe kwenye siasa aina hii ya kutafuta fame. We should be having servant leadership, watumishi, sio kwa ajili ya power. Power belongs to God. Hata baba zetu wakati mwingine anataka parokia ambayo iko na hela, akituma ile ambayo ina hela na katakata kidogo. Power, chastity, usafi wa ndani na nje, ile ndio usafi wa ndani. Yusufu hakushikamana na chochote. Ndio maana kwenye kitabu hiki Mtakatifu Pope Francis anasema Joseph is a father in the shadows, ni baba ambaye ni kama kivuli cha baba wa mbinguni kwake Yesu. Ni kivuli, anamwelekeza. Ni baba wa mbinguni anaelekeza Yesu mwanaye kupitia ubaba ambaye anaonekana. Na sisi wazee tunafaa kuwa vielekezo, yani ni kama baba wa mbinguni anatumia wewe uelekeze hawa watoto. Tunaelekeza kwa njia gani? Jana tuliulizana maswali. Kama ndani si safi, hata tutaelekeza namna gani? Na watoto muwe safi ndani, eh? Unapodanganya danganya, usafi wa ndani umeondoka. Unapoiba pesa ya mamii, sukari ya mamii, sababu watoto wengine wanaiba, usafi wa ndani haupo. Haupo. Tunaanza kuondoa usafi wa ndani. Kikombe kinaonekana kimeng'ara nje, ndani hakipo sawa. Tamaa ya nne ni tamaa ya vileo. Vileo, vinywaji, vitu ambavyo tunatumia. Tamaa. Possess. Unalewa chakari mpaka unalala kwenye mitaa. Lakini si watu hapa, naongea kuhusu watu wa Nairobi, eh? Hello? Watu hapa safi. Kulewa chakari. Hata watoto hawasomi kwa ajili ya tamaa ya vileo. Kuna wazazi hiyo tamaa imewazidi, hela kidogo kwenye kileo. Hela umetawaliwa na hiyo hali, imeondoa usafi wa ndani. Kunywa si dhambi, kulewa ni dhambi. Na Waafrika wengi huwa wanakunywa ndio walewe, kweli si kweli? Kwa hivyo wanakunywa ndio watende dhambi. Yusufu alikuwa present, hakukosa kuwa present kwa sababu atembelewa. He was always there for the family, always caring. Kwa maana hii tamaa haikumlemea. Ndio anaitwa Yusufu mwenye usafi kamili, most chaste husband. Hakumeza matembe, makokei, maheroin. Hakumfundisha Yesu Kutumia makokeini. Sasa Yesu Mwokozi wako, baba yake angekuwa ni anavutanga hizo vitu makokeini, Yesu angekuokoa akiwa
Ninawaokoa.
Wewe piga piga. Mungu atuhurumie. Na Yesu anasema unapomfundisha mmoja wa wadogo hawa cocaine, unamfundisha ulevi, unamfundisha bangi, ni Yesu unayemtendea. Mama, baba, mtoto wako unamfundisha nini? Anaiga nini kwako? Anaona nini kwako? Kule kwetu Cathedral, hata watoto wakija kanisani, wakati mwingine wanaume sisi tunasikia aibu kwa niaba, sababu katoto kalivyovalishwa na mama yake unasikia kulia. Siku hizi hata wakati wazazi wanavalisha watoto nasikia mimi nakavalisha kakae sexy. Sasa kakae sexy kafanya sex na nani? Si ni ukumbavu? Ni ukumbavu. Huyo mtoto umeanza kutia akili mbaya ndani mwake, umeanza kuchafua moyo wake. Hawa watoto ni malaika, badala ya mwige Bikira Maria wanaanza kuiga vituko duniani. Watoto hai, watoto mpo, mumuige Bikira Maria, sawa eh? Maria alikuwa anavaa vizuri, nguo ndefu yenye adabu. Maria alivaa vizuri, hakuvaa vituko. Unajua Mtakatifu Stefano alipigwa mawe. Tumsifu Yesu Kristo. Tamaa ya tano na ile hatari sana ambayo inamaliza dunia leo ni tamaa ya ngono, zinaa, usafi wa ndani haupo. Hii ndio inatumaliza ndugu yangu, dada yangu, hii ndio imemaliza dunia. Yaani leo hii ngono ni kama kufunga macho fungua. Tumefanya iwe ni kawaida, mpaka watoto wadogo wanajua haya mambo. Yusufu hakutawaliwa na tamaa ya zinaa, hakutawaliwa na tamaa ya mwili. Ndio maana anaitwa mwenye usafi kamili, tunda la Roho Mtakatifu, kiasi, self control. Hakuwaka tamaa ya mwili. Unajua, katika maumbile mwanadamu, Mungu alituumba kwa mpango, na Mungu hakutuumba ngono iwe ni kitu cha uholela cha kuchezea, zinaa. Hakutuumba hivyo. Mungu alituumba tendo la ndoa alikuwa la wawili waliofunga ndoa. Mungu ukiangalia wanyama, animals wako na wakati wao unaitwa mating season. Kweli si kweli? Bado wanadamu bado wamefuata ile maumbile ya Mungu, lakini mwanadamu amepotoka. Tumejiumbia season zetu nyingi nyingi, ndio maana tuna shida nyingi nyingi. Nyakati za kale, nyakati za kina Bikira Maria na hata baadaye wazazi wetu, ilikuwa ni kawaida kupata dada anaolewa akiwa bikira. Kweli si kweli? It was normal. Kuolewa haujaguswa na mwanamume, na hiyo ilikuwa ni sifa nzuri. Watoto naombea jamani, pate mabikira hapa. Watoto semeni amen. Nawaombea kwa sababu siku hizi mwanadada aking'ang'ana kuwa bikira anachekwa, ambio fala. Ni heri uwe fala uende mbinguni kuliko mjuaji anaenda motoni. Halo. Ubikira ulikuwa ni kitu cha kawaida nyakati zile. So Yusufu kukaa na usafi haikuwa kitu kikubwa, ilikuwa ni normal. Kijana na msichana hawaonani kimwili mpaka wafunge ndoa. Ndio maana Bikira Maria alikuwa anangojea kuolewa na Yusufu, lakini hajaonana mwili. Ilikuwa ni kawaida, ilikuwa ni tabia, sifa nzuri ambayo watu waliipenda. Wajua, nikiongea na wanaume wanawauliza, wanaume wangapi wangetamani anapooa mke wake aende akute ndio wa kwanza? Ah, wanaume wanafurahi, lakini wanataka kuharibia wale wengine. Nyakati zile ilikuwa ni normal, ilikuwa ni maisha, watu walifuata maumbile ya Mwenyezi Mungu. Siku hizi shida ambayo tuko naye ni kwamba mwanadamu amejaribu kujitengenezea hali ya kuinua hiyo joto. Tunatafuta mbinu za kuinua joto kila wakati. Heat. Wanyama wanakuwa on heat. Mwanadamu wa leo anatafuta mbinu ya kufanya ile heat iwepo kila wakati, na shida imetoka hapo. Nimesikia hata watu wanafundisha wanasema human beings are sexual beings. We are human beings. Kutupunguza tuwe sexual being ni kuacha mwili mzima unarudi kwa nusu kilo, si ni robo kilo.
The whole person anareduciwa just to sex. It is wrong. It is very wrong. Na Mungu atuhurumie. Sababu dunia leo imekuwa ni kama hiyo ndio hali. Utaratibu wa Mungu umeondoka. Nimesema sasa hivi kuhusu fashion. Fashion tunavaa ili tuinue hisia. It is very wrong. Ule usafi wa ndani hata kwenye kuvaa. Mimi navaa kwenye kioo najiangalia nivae ili niinue hisia. Usafi wa ndani haupo tayari. Hata kwenye nia yangu ule usafi wa ndani umeondoka. Kumwiga Yusufu pale pameondoka. Kuiga Bikira Maria pameondoka na mavazi yangu. Kwa maana tayari kwenye akili nimevaa ndio wanaume watakuwa na tan vichwa. Baada ya kutan vichwa. Usafi wa ndani na nje. Angalia advertisements zetu siku hizi. Billboard angalia, enda angalia ukienda town. Nyingi tu ni wasichana wako uchi. Ni kweli si kweli? Kwa nini? Kuinua joto. Ili haya mambo yafanyike asubuhi, usiku, mchana, saa 6, saa 5. Angalia televisheni zetu ili tamaa inuliwe. Tamaa inaondoa usafi wa ndani. Dunia leo tumekuwa possessed by sex. Na Baba Mtakatifu ametuambia chastity is freedom from every form of possession. Na hii hali imetupossess. Ndio maana siku tunaamini hata kijana haezi kaa bila, msichana haezi kaa bila, watoto wanaiga. Dunia imepasuka kwa ajili ya kutofuata maadili mazuri ya watakatifu yake Kristo mwenyewe. Tunafuata vitu vya dunia, pornographic sites, possession. Kuna mtu hawezi lala kama hajaenda kwa porno site. Usishangae hata mtu amekaa kanisani, amekaa kwenye kona, amewasha simu, anafanya vituko mpaka ndani ya kanisa. Possession, ule usafi wa ndani umeondoka. Nyimbo unazosikiliza ni za aina gani? Nyimbo ninazosikiliza mimi Steve ni za aina gani? Zinafanya mawazo yangu yawe masafi ama zinachafua undani wangu? Kama zinanichafua nirekebike, kwa sababu kila mtu anasikiliza, sio lazima nisikilize. Naingia kwenye matatu mara nyingi huwa naanza kucheka peke yangu. Matatu, baba yuko, mama yuko, hawa watoto wako, unasikia bend over. What are we teaching them? Seriously. Public transport. Na tuko nyumbani, freedom. Tuko nyumbani at home. Tule tu screen na uchafu unaofanyika pale jamani inaumiza moyo. Jamani, tumuombe Mungu atufungue na minyororo hii. Mimi nawe, kwa maana utakatifu unaanza na mimi, unaanza na wewe. Corruption kuondoka inaanza na mimi, inaanza na wewe. Si nianze na viongozi. Mimi kwanza Steve nibadilike ili dunia ibadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii kuna maduka makubwa, big shops za kuuza gadgets, vyombo vya kuinua tamaa. It's a big multi-billion dollar business. Gadgets za kufanya tukiuke mpango wa Mungu, tuingie kwenye tamaa kila wakati tunavyopenda. Mwanadamu tumeshirikiana, Mungu alisamea tusamee, kwa kiasi kikubwa na Ibilisi kuinua tamaa za mwili. Ndio maana kiasi kimekosa, hamna usafi wa ndani, hata hilo tamanio lenyewe halipo, kwa maana tamaa imeelekezwa kwingine. Sasa leo naomba Mungu anisaidie na akusaidie, tuondoke kwenye hali ili watoto wetu wapate maadili mazuri, wasikuwe wakijua haya mambo ni normal. It is not normal, it is abnormal mambo yanavyotendeka. Mungu anisaidie na akusaidie. Alafu baadaye wascientists wanakuja wanatuambia solution ni mbinu za kupanga uzazi. Baada ya kuinua tamaa, tupangeni uzazi. Na Mungu alikuwa atupangia mbinu ambayo uzazi ingepangika tu naturally. Kwa nini mbuzi na ng'ombe hawajazaana kuongezeka sana? Kwa sababu wanaonana kila saa. Bado kwenye maumbile ya Mungu, mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Wanadamu, turudini kwa mpango wa Mwenyezi Mungu kama Mtakatifu Yusufu. Kama Mtakatifu Yusufu. Wakorintho wa kwanza 6, naelekea kumalizia. Korinto wa kwanza 6:18 hadi 20 inasema, jiepusheni kabisa na uzinzi.
Jiepusheni kabisa na uzinzi. Dhambi nyingine zote hutendwa nje ya mwili, lakini mzinzi hutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Your own body, tena ndani ya mwili wako, ambalo tunajua ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Kikombe kinachafuliwa ndani, nje tumeng'aa. Hao ni Wakristo wa Cathedral, sio mtu hapa. 19. Je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Miili yetu ni hekalu la Mungu. Huyu Roho Mtakatifu anayetoka ndani, watu wamtamani kama ndani kuchafu kama ile sufuria yangu na chai, hata tamanika. Ndio maana hata kaa ndani kama ile sufuria ya Steve na ile chai ambayo mliniambia hamwezi mkanywa. Nyinyi basi si mali yenu wenyewe. Mungu anatukumbusha, anasema mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tuwe na usafi kamili ndani na nje. Roho Mtakatifu tusaidie. Pope Francis anasema only when love is chaste is it true love. Only when love is chaste. Wakati upendo una usafi ndani yake ndio unakuwa upendo wa kweli. Chastity, hamna possession kwingine. Mimi na mke wangu Maria, nitakapompenda Maria sielekezi upendo kwingine, ndio ule upendo unakuwa chaste na usafi kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Siwezi kuwa na Maria na nyumba ndogo alafu nasema na live according to the will of God. Chastity. Usafi wa ndani haupo, hata kwenye akili ule usafi umeondoka. Only one truly loves his or her husband or wife when he or she lives the holy matrimonial vows, not possessed by lust. Mtu ni mtumwa wa chochote kinachomtawala. Ni nini kinachonitawala mimi Steve? Ni nini kinachokutawala wewe? Yesu, namalizia kwa kusoma Marko 7:18 hadi 23. Yesu anatuambia hivi, naye akamwambia, je, hata nyinyi hamuelewi? Je, hamuelewi kwamba kitu kinachomwingia mtu kutoka nje hakiwezi kumtia unajisi? Kwa maana hakimwingii moyoni ila tumboni, na baadaye hutolewa nje chooni. 20. Akaendelea kusema, kinachotoka ndani ya mtu ndicho kinachomtia najisi. Kile kimeingia ndani ya moyo wako kikitoka nje ndio kinakutia najisi, kilichoko moyoni. Anasema hivi, kinachotoka ndani ya mtu ndicho kinachomtia unajisi, ndio kinachafua mtu. Maana kutoka ndani moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, uchoyo, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, kashfa, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote yatoka ndani ya mtu, nayo mtia mtu najisi. Kinachochafua ndani ni haya mambo. Nayasoma tena, sikiliza. Sikiliza kama liko moja mbili matatu kwako. Mimi nimesikia kwangu tayari, nifanyie kazi. Mungu anasema hivi, maana kutoka kinachotoka ndani ya mtu ndicho kinachomtia unajisi. Maana kutoka ndani moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji pamoja na abortions, uzinzi, uchoyo, hata uchoyo unapomnyima Mungu cha kwake, uovu wote, udanganyifu. Kama unadanganya sana, ndani kumechafuka, nje safi, ndani kikombe ni kichafu, sufuria ni chafu, hiyo chai mimi sitainywa, ya kwangu sinywe nikiwa namna hiyo. Ufisadi, wivu, kashfa, kiburi, pride inachafua ndani, na upumbavu. Maovu haya yote yanatoka ndani ya mtu, nayo humtia mtu unajisi. Ukitaka kushinda haya, Linda hisia zako tano sawasawa. Jealously guard your five body senses, commonly called common senses. Jealously guard them. Unasikiza nini? Unaona nini? Unaonja nini? Unanusa nini? Unagusagusa nini? Macho yako, masikio, ulimi, pua na hisia ya kuhisi, unavitumiaje? Anza kuangalia hivyo, na Mungu ukimlilia na ukitamani, atakupa neema, atanipa neema ya kutunza hisia zetu zote tano, ili tubaki na usafi wa ndani na wa nje. Ee Mtakatifu Yosefu, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Do you wish to optimize your business performance? Data is a crude oil, analytics is a refinery. Demystify statistical data analysis using Excel and other computer packages. Gather critical information from your data. Generate easy to digest descriptive executive reports. Derive insights to formulate informed policies. Make evidence-based and transformative decisions. Further empower your executives to fortify your business through data analytics corporate training. For more information, email swyinspire@gmail.com, call or WhatsApp +254 784 5728 29. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.